Na nitafanya kama nilivyoamrishwa na mwenyekiti, yani nitafungua na dua, yani maombi. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radhita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin wa salli ala Muhammadin fil akhirin wa salli ala Muhammadin ila yawmiddin wa salli ala Muhammadin hatta taritha al-ardha man 'alayha wa anta khairul warithin. Salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad تحل به العقد wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu ar-raghaib wa husn al-khawatim ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعد كل معلوم لك. اللهم بطلع البهاء حجب بنور عرشك من أعدائنا استطرنا، وبسطوة الجبروت ممن يكيدون استجرنا، وبعزاز عزيز عزتك من كل الشيطان الرجيم استعذنا، وبمكنون سر الله من سر سرك من كل هم وغم وضر وكرب وحادث وظالم وجار سوء تخلصنا، وبسمو نمو علو رفعتك من كل مطلوبنا بالسوء استجرنا. يا الله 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 يا خير من عبد أفضل من قصد وأجود من أعطى وبخل. أسبل اللهم علينا وعلى أحبابنا وأزواجنا وذرياتنا من أحاطت به شفقة قلبنا وجدران بيتنا من جور السلطان وكيد الشيطان وتقلب الأعيان وعقر اللسان وحسد الأهل والجيران مما جد اجتهد وحشد فعقد ورمى فقصد بفضل ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. سلام على نوح في العالمين استجب لنا آمين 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 آمين. إن شاء الله تعالى nikidhani nitamwalika Sheikh Qasim Shoba, utakuja kwanza inshallah. Ama Sheikh nani? Sheikh Muhammad inshallah, karibu Sheikh wangu, ataanze katika hali ya kutufungulia maudhui yetu inshallah taala. Asante. Karibu Sheikh.
Aya, shukran sana. Asante bwana kiti, mwenyekiti upande wa Kikristo. Mungu akujalie akili nzuri uweze kuwa Muislamu, pamoja na bwana Dasha. Mungu akujalie neema uweze kuwa Muislamu, usije ukawaambia watu hapa eti kwamba tumekatazwa kula nguruwe kwa sababu ana kwato, alafu tumekatazwa ngamia kwa sababu ana kwato. Hivi leo nikuulizeni, miguu ya ngamia na nguruwe inafanana? Biblia inasema hizo zote zina kwato zinafanana. Ndio imefanywa haramu. Yaani karekebisheni kwanza Biblia uijue kwamba miguu ya ngamia na miguu ya nguruwe hazifanani. Eti kwa sababu zina kwato hazifai kuliwa. Kwa hivyo Biblia yenyewe haijui ngamia inavyokaa, ndio maana inakataa kitu ambacho hakijui. Sasa hiyo ni mada nimemsikia akijaribu kuropokwa hapa bila kuwa na elimu nayo, na sisi kama Waislamu, kwa sababu ndio bahari ya elimu zote, tukifika hapa pale anapokosea tunamrekebisha. Hapa sio vita, vita vyetu ni kwenye vitabu. Wewe ukihisi kwamba kitabu kinauma sana, chukua maji baridi hapa, teremsha, roho itapoa. Lakini ukiwa na mambo yako mengine hapa, sisi tunahubiri kwa amani na tunahubiri kwa upendo. Ndio maana siku hizo zote Bwana Dasha amerukaruka hapa, Waislamu wametulia kimya, kwa sababu ukitaka kukimbia na mtoto mdogo mbio, unampatia kwanza akimbie mbele yako mita 20 30, alafu sasa na wewe unaanza. Sasa tulikuwa tunawapatia, ndio Waislamu wakasema kwanza wapeni siku mbili tatu wajifurahishe. Sasa kuanzia jana tumekuja tumemtia sehemu yake, akaona kweli kanzu nzito akatoa, leo amevaa suti ya Gikomba. Ndio maana hivyo. Umeona eh? Mada ya leo, tunaingia kwenye mada ya leo. Ipi dini sahihi ya Mwenyezi Mungu? Na kama alivyosema kweli kabisa, kwenye dunia kuna dini nyingi sana, lakini hakuna dini zaidi ya moja ya Mungu.
Yaani dini zote zipo, lakini moja tu ndio ya Mwenyezi Mungu. Haiwezekani leo Mungu anamtuma Musa anamwambia nenda kahubiri Uyahudi, dini ya Kiyahudi. Kisha mtume Yesu amwambie nenda kahubiri Ukristo. Kisha mtume Muhammad amwambie nenda kahubiri Uislamu. Haiwezekani. Njia ya Mungu ni moja. Manabii wote kuanzia mtu wa kwanza duniani Adamu mpaka mtu wa mwisho atakayekuja kufa duniani ambaye bado hajazaliwa, sio kama yule ambaye anakwambia mtu wa kwanza Adamu, mtu wa mwisho Yesu. Uongo hiyo. Yaani mtu wa mwisho bado hajazaliwa. Unajua mapasta wanapenda kuhubiri, oh, Adamu wa kwanza ni Adamu aliyefinyangwa, mtu wa mwisho Adamu ni Yesu. Jamani, na mpaka leo unaona unadhani ni kama mtu wa mwisho ashazaliwa. Yaani mnajichanganya wenyewe. Mwalimu wangu upo?
Nipo.
Naomba niingie kwenye maandiko kwanza taratibu.
Naam.
Naomba uanze na Qur'ani Suratul Imran aya 99.
Aya 99 inasema, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Asante.
Enyi watu, sema enyi mliopewa kitabu,
Naam. Sema enyi watu mliopewa kitabu,
kwa nini mnawazulia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu? Mungu ametumia tafsiri ya dini kuwa njia. Nimeanza na aya hii kwa sababu Wakristo wengi wanapenda kudandia, haswa ndasha. Anakuja anasema, oh, dini maana yake njia. La, sio dini zote njia. Dini ambaye ni njia ni dini gani? 626. Ukristo sio njia hata siku moja. Dini moja tu ndio njia. Ukisikia njia ni dini moja tu duniani. Na kama leo Ukristo ni njia, atoe kwenye andiko Biblia aseme Ukristo ni njia, kama vile mimi ninavyotoa kwamba Uislamu ndio njia. 626 Kezaban Arabihe kitabu Kartete.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Kwa hivyo Uislamu ndio njia. Ukisikia mtu anasema oh, dini zote maana yake ni njia, dini ni njia na hiyo njia ni Uislamu tu. Ukikuja kusema oh, Ukristo pia ni dini, hiyo utakuwa na boronga. Toa andiko, Ukristo ni dini, Ukristo ni njia, tuifuate. Lakini kwa sababu sisi ni watu walimu wake na tunamjua akili zake zilivyo. Jana alisema ya kwamba Yesu alikufa msalabani, leo atakuja kutetea Yesu ni dini. Inna lillahi.
Na inna ilaihi rajiun.
Yani tunamjua, tunamwangalia tu.
Yaani dini jana ilikufa chameni,
Yani jana dini ilikuwa imekufa, leo dini tena ipo.
leo
Ndio msiba, ndio unaambiwa. Moja katika scholars za Christianity anasema, for you to be a Christian you must be totally confused. Leo unasema Yesu mwana wa Mungu, kesho unasema hapana, Yesu ni Mungu. Kesho kutwa unasema hapana, Yesu ni dini. Leo unakuja unatuambia kwamba Yesu alikufa. Sasa tunakuelewaje? Mbona msiwe na msimamo? Ndio maana Allah anatuambia sisi, qul amantu billahi thumma istaqim, sema ukuwa umemwamini Mungu na uwe na msimamo, usirukeruke. Huwezi kusikia leo Muislamu anasema dini yetu ni Muhammad, kesho Muislamu anasema Muhammad ni nabii, kesho kutwa Muhammad ni Mungu. Huwezi kusikia Muislamu anasema hivyo. Sisi tunasema Muhammad ni mwanadamu, ni mtume, cheo chake ni hiyo basi. Umeona eh? Huwezi kusikia Muislamu anasema Musa ni nabii na ni mwana wa Mungu. Huwezi. Muislamu anasema Musa ni mtume basi. Muislamu anasema Yesu ni mtume basi. Muislamu anasema dini ya Kiislamu ndiyo dini ya manabii na mitume wote, ndiyo dini iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wote. Uthibitisho vipi? Tembea katika Qur'ani baba, anzia sura ya pili 134 na 5 na 6. Twende vitu.
inasema sura ya pili aya 130 baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo. Safi.
Inasema kumbukeni habari hii
Aha. Kumbukeni habari hii.
Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Mola wake alipomwambia Nabii Ibrahimu, ewe Ibrahimu nyenyekea, akasemaje?
akasema nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Akasema nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Ehe.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
Na Ibrahimu baba wa imani akawahusia haya watoto wake. Endelea.
na Yaqubu pia akawahusia wanawe,
Na Yakobo alipokuja Usia watoto wake wakasemaje?
Enyi wanangu,
Wakawaambia, enyi watoto wangu,
hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
na hakika Mungu amekuchagulieni dini hii ya Kiislamu, basi ila
basi msife ila nyinyi mmekuwa wanyenyekevu.
msife isipokuwa nyinyi ni wanyenyekevu Waislamu. Hii ndio usia anawapatia Ibrahimu, anawapia watoto wake, anampatia Ishmaeli, anampatia Isaka, anawaambia nyinyi muwe Waislamu mpaka mnaondoka duniani. Yakobo alipokuja akazaa makabila 12 ya Israeli. Waisraeli wote walikuwa hawana dini nyingine zaidi ya Uislamu. Udhibitisho Nyakati 17:3 ama 7:3 Nyakati wa pili.
Wakatazama wana wa Israeli wote.
Watoto wa Yakobo sasa namna alivyowahusia, wakatazama wana wa Israeli wote ulipofanyeje?
Anasema hivi, wana wa Israeli wote poshuka ule moto juu ya nyumba, wakaanguka kifulifuli.
Ndiyo. Ehe. Uliposhuka ule moto. Ndiyo. Baba, ungekuwa umefika tu alafu usome ilivyo.
3 3 7 3 inasema hivi.
7:3. Ndiyo. Maiki tena inasema, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, wakauona utukufu wa Mwenyezi Mungu, wakaanguka kifurifuri, wakamsujudu Mungu wote wana wa Israeli.
Haya, imerudi.
Na leo ukimwona mtu anasujudu hivyo hauna wasiwasi, unajua huyu bila shaka ni Muislamu. Ndio ibada waliokuwa wanafanya wana wa Israeli wote. Kwa nini? Kwa sababu baba yao Yakobo, Israeli mwenyewe aliwaambia ni marufuku mtu kuondoka duniani kama sio Muislamu. Hii ndio ilikuwa wosia, na sisi tunaambiwa na Allah tabaraka wa taala 104, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife nyinyi isipokuwa mmekuwa Waislamu. Mimi nimetoa Yakobo na Ibrahimu wote walikuwa Waislamu, wameambia watoto wao wawe Waislamu. Wallahi naapa kwa jina la Mungu, mimi pamoja na ustadi wangu nachukua dhima leo ya kwamba akitoa Mkristo, ya kwamba Yakobo alikuwa Mkristo, Ibrahimu alikuwa ni Mkristo, dini yake ya Ukristo. Hapa mimi nakuwa Mkristo leo. Hiyo Biblia, Qur'ani imeshajiweka wazi. Usije ukasema oh, Qur'ani sijui mtu wa kwanza kusilimu alikuwa Muhammadi. Oh, Qur'ani imeshasema Ibrahimu alikuwa mbele ya Muhammadi.
O uzao wa Ibrahimu, o uzao
Oh, sisi acha aingie kwenye uzao, hata usimzuie.
atakuja.
Mwambie aingie kwenye uzao Ibrahimu aone hasa cha moto. Kwa hivyo hao ni manabii wakubwa. Vipi nabii mwingine? 10:84 Qur'ani.
10:84 Qur'ani inasema, na Musa akawaambia watu wake,
Ehe. Na Musa akawaambia watu wake, enyi kaumu yangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi
basi mtegemeeni yeye
mtegemeeni yeye Mungu kama
kama nyinyi ni Waislamu kweli.
nyinyi ni Waislamu. Musa naye anafundisha Uislamu. Yaani Qur'ani iko wazi tu. Wewe ukija hapa acha porojo, fundisha Biblia inasemaje. Je, kuweni wa Kristo au msio wa Kristo? Wapi tufundishe?
Oh, Musa alikuwa kanisani.
Oh, Musa alikuwa kanisani, sijui alifanya nini. Kukuwa kanisani yani na mimi mwenyewe nimehubiri, nina video nyingi nimehubiri kanisani tukiwafundisha.
Hapa yenyewe uko kanisani.
Hata hapa kwenye msanyiko maana yake kanisa. Kwa hivyo hiyo haimaanishi wewe ni Mkristo. Sisi tunaenda tunafanya debate mpaka kwenye kanisa. Musa kuwa anakaa kwenda pale hivyo anaenda kuwalingania watu tu, sio kwamba alikuwa anafanya shughuli nyingine. Lakini watu tangu zamani, sio kwamba wako wapi? Saba baba saba ngapi? 20 na ngapi? Moja.
21:7 inasema hivi, naye Musa naye watu wake
Ndiyo, twende vitu Matendo. Tunaambiwa naye Musa anaye watu wake
wahubirie mambo yake kila Sabato,
wanahubiri mambo yake kila Sabato, husomwa katika,
husomwa katika masinagogi yote.
kumbe sinagogi yote duniani wanasoma mambo ya nani?
Musa,
Na sinagogi Biblia inasema ni nini?
msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo hii ni msikiti, mambo ya Musa yote yako msikitini. Hiyo ni Biblia, sio Qur'ani. Mambo ya Musa yako msikitini tu. Ndio maana Uislamu unakuwa ni dini ya manabii wote, inakuwa ni dini ya watu wote. Sio huyo tu, 72 Qur'ani, 71:26.
Kidogo mwenyekiti, angalia mkutano huko unaharibika. Nadhani driver anaendesha gari bila kuangalia watu. Kwa hivyo isije ikawa muadhara, imekuwa muadhara tena huku.
Mwachieni tu apite taratibu. Mwachieni baba, mwachieni.
Turudi kwenye mkutano tafadhali. Silete vurugu tu hapa ambazo hazina msingi wowote.
Muda huo. Nasema
Twende vitu. 71:26.
71:28 inasema, na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu, Mola wangu, nighufurie mimi na wazazi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu
Anza 26. Ndio. 28. Mola wangu nighufurie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwa Nabii Nuhu.
aliyekuwa ni Muislamu,
Kwa hivyo watu wote wa Nuhu walikuwa ni Waislamu. Qur'an imeshajieleza.
na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake,
Waislamu wanaume. Hii ni maneno anazungumza Nuhu, anajua watu wake wote Waislamu, wanaume kwa wanawake wote Waislamu. Leo pasta asimame hapa kama yeye kidume atoe Biblia, watu wa Nuhu wanaume na wanawake wote wa Kristo. Mimi nikuwe Mkristo hapa, wallahi nabeba tena msalaba wa kilo 17, niko hapa inaburuza Uganda, natembea nayo, najivunia ipatikane. Oh, usianze kuleta oh, wote walipita kwenye bahari, wote walifunikwa na wingu, wote wakabatizwa, wote wakawa Wakristo.
wote walikuwa na roho.
Nani huyo? Wote hao ni kina nani? Mbona sisi tunataja jina Nabii Ibrahim, tunataja jina Nabii Musa, tunataja jina Nabii Nuhu, tunataja jina wote, tunataja jina. Kwa nini? Nabii Yusufu 12:101 nafikiri. Twende vitu. Wote walikuwa Waislamu.
12:101
Naam.
inasema hivi, baada ya audhu billahi samii'in alim mina shaitani rajim, 12 mia na ngapi?
Ehe. Mina shaitani rajim. Ehe. 101 nafikiri kama sijakosea.
101.
Fanya haraka uangalie.
Rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith.
Ehe. Safi.
Kisha akaomba dua akasema, ewe Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
Ndio. Ndio. Safi. Ehe. Ndio.
Ewe muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
Safi. Ndio. Ehe.
Wakati wa kufa kwangu nifishe hali ya kuwa mimi ni Muislamu,
Ndio. Huyu ni Nabii Yusufu, Joseph, anaomba anasema, na mimi nataka nikufe nikiwa Muislamu
na unichanganye na watu watendao mema.
na unichanganye na watu wote. Na sisi Waislamu tunaomba tufe tukiwa nani? 3:104 kama sijakosea baba.
Ya ayyuhalladhina amanu taqullah.
Na sisi tunaombaje? Hii ndio dini ambayo Mungu ametupatia. Manabii wote Waislamu. Leo ukija ukipinga tu, unapinga kwa kitu gani? Maneno matupu. Toa andiko useme hapana, Nabii Musa alikuwa ni Mkristo. Toa andiko inasema Musa na mimi ni Mkristo. Toa andiko Ibrahimu anaambia watoto wake na nyinyi kuweni wa Kristo, na Ibrahimu mwenyewe Mkristo. Toa andiko Yakobo anaambia watoto wake kuweni wa Kristo. Sisi tumetoa andiko anaambia kuweni Waislamu, msife isipokuwa Waislamu. Tunatoa andiko wala hatubahatishi. Safiri baba.
Si ati aliongozwa na Roho wa Kristo.
Eti sijui Yusufu alizikwa na sanda, alizikwa na sanduku, mambo ya porojo tu.
Sanduku
Twende vitu.
inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Ndio. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Safi. Wala ndiyo. Na sisi tunaomba kila siku tukufe juu ya Uislamu. Na kama hutaki Uislamu, wewe unakuwa kuni wa motoni. Sio shaka hiyo. 3:83 Kezaban Arabia.
85 inasema hivi, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim,
Ndiyo. Ndiyo. Na
na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
ukitaka kufuata dini ambayo sio ya Kiislamu, basi
basi haitakubaliwa kwake,
Mungu hawezi kukubali hata siku moja. Endelea.
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na siku ya mwisho na utakuwa watu wenye hasara kubwa kabisa. Hawa ambao watapata hasara kubwa wanaenda wapi? 11:17 wa Korinto wa kwanza.
11:17 wa Korinto wa kwanza
Tunawatafuta hao ambao wanakataa Uislamu wanaenda kwa hasara, wako wapi? Ehe.
anasema Daktari Paulo mwenyewe, mjomba, anasema lakini katika kuagiza haya si wasifu.
Anasemaje mjomba? Anasema katika kuagiza haya si wasifu kabisa.
Mwenyekiti simamisha.
Usikuachie tu bana. Mwaka jana Isiolo alisema kwa mdomo wake wazi, Ukristo sio dini. Apinge, alafu mimi niweke hapa kwenye YouTube nipoteze dakika zangu, isikilizwe.
Vitu.
Inasema lakini katika kuagiza haya,
Lakini katika kuagiza tunatafuta wenye hasara. Qur'ani inasema atakayekataa Uislamu anakuwa kwenye hasara. Nani hao wenye hasara? Endelea.
lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ya kwamba ndiyo, bali kumbe wanapata hasara kina nani? Endelea.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Kwa maana kwanza wapi? Kumbe wale ambao wanakwenda kanisani wanakuwa na nini?
wanapata hasara.
Na ukipata hasara kwa Mungu unakuwa chips tu, unatengenezwa vizuri, unachomwa. Hiyo haina shaka. Ukiwa na hasara unaenda wapi? Usije ukasema oh, unatujaji nini? Hakuna mtu tunakujaji. Ukiulizwa Iblisi anakwenda wapi utasema motoni. Mbona unamjaji? Wewe ukifuata njia ambazo sizo unakwenda motoni. Hiyo hata haina shaka. Wala hatuogopi kusema hiyo kwa sababu ndio haki. Je, Bwana Yesu ulikuwa dini gani? Qur'ani sura ya 3 aya 52. Twende vitu.
3 aya 52 nasema Qur'ani.
Yaani sisi Waislamu bila kifua, kwa hoja na ilmu na maandiko, tunamchukua Musa, tunamchukua Ibrahimu, tunamchukua Nuhu, tunamchukua Yusufu na tunamchukua na Yesu. Hatuachi. Wote sio wenu, nyinyi mbakie na mjomba Paulo tu.
Paulo
Alafu leo tunamchambua kidogo pia, tunamgusa, tunamsalimia tu. Maana hawezi kuweka mada yake. Tunamsalimia tu kwa mbali kidogo tu. Twende vitu.
daktari mwenyewe
Doctor of Divinity. Twende.
preaching against universal law.
Harakisha baba mwenyekiti anatetemeka mkono, anaangalia mbona saa isongi. Twende.
50 na ngapi?
52.
52 limefika. Na Isa alipohisi ya kuwa kati yao pana ukafiri, alisema, nani wasaidizi wangu wa kwa Mwenyezi Mungu?
Na Isa. Safi. Ndio. Safi.
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Yesu wakasema,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu na
baruani sio sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Tumemwamini Mwenyezi Mungu.
na shuhudia
Nashuhudia ewe Bwana Yesu ya kwamba sisi wanafunzi, ya kwamba ndiyo ni nani?
ya kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Hao ni wanafunzi wote wa Yesu Waislamu. Leo atoe andiko moja, wanafunzi wote wa Yesu dini yao Kristo, hapa kwenye Biblia hiyo hapo, hata kwenye Qur'ani atoe. Usije ukasema oh, Ukristo ilitajwa ndani ya Qur'ani. Oh.
Nilifikiria Ndasha andikangi, leo naona anaandika.
Mpaka afanye research.
Kumbe kuna kwanga kubaya.
Aandikange kwa wale wengine, sio hapa.
Oh.
Hii ni kizazi kipya cha mahubiri nchini Kenya, almaarufu funga kanisa.
Hatu burhanakum.
Hatu burhan, hatufichi, sisi tunafundisha kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, na kufundisha kwetu tunaonyesha ni kitu gani ambacho kinahitajika. Namsubiria subiria kwenye dakika 10 zinazokuja. Nimekuja tu kama vile introduction. Asalamu alaykum.
Haya basi, hiyo ndio elimu ya Kiislamu. Vile vile wameweza kufikisha ujumbe wao, na kumbuka mada ni wakumbushe tu wasikilizaji kwamba tunazungumza, je, dini ya kweli na uzima ni gani? Hiyo ndio mada. Kwa hivyo kwa wasikilizaji, nadhani umesikiliza sehemu ya kwanza, kama kumetajwa maneno kama hayo kwamba Uislamu ni dini ya kweli na ina uzima, kama kumetajwa, maana tunataka vitabu visomwe. Kwa hivyo ni nafasi nyingine vile vile nataka nimpishe mwalimu wa Kikristo aje naye pia dakika zake 20 awe ni mwenye kupeleka mada dakika 20. Karibu.
Haya, kwanza naomba nianzie na salamu kwa ndugu zangu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, asalamu alaikum. Asante. Nafikiri utaanza sasa kunihesabia muda wangu sasa. Kitu ya kwanza, kuna mada ambaye iko na anwani dini ya kweli na uzima ni gani? Huyu kijana ina maana ya kwamba alikuwa ananiogopa nitakaporudi nyuma yake. Badala afundishe watu Uislamu ni dini ya kweli na uzima, yeye kazi yake ni kusema atakuja aseme hivi, atakuja aseme hivi. Hiyo ndio ilikuwa mada. Si ungefundisha watu Uislamu ni dini ya kweli na uzima kwa hoja zipi? Sasa ninakavyokuja mimi niseme, ulijuaje? Nitasemaje? Sasa naomba unisaidie 32:11 Ayubu.
32 10
11 Ayubu. Tena kwa mujibu wa elimu ya Mtume Muhammad, haufai kusimama ukaambia watu wamepotea. Ufai. Soma andiko.
inasema, tazama naliyangojea maneno yenu,
Hey, tazama, mimi nilikuwa nimegojea maneno yenu,
nilisikiliza
nilikuwa nasikiliza hoja zenu.
nisikie hoja zenu.
Ndio.
Hapo mlipokitafuta
Hey,
mutakalo linena.
mimi nilikuwa nimenyamaza, nimesikiliza hoja zenu, nisikilize mtasema nini. Sasa kitu ambacho nimepata hamna. Yeye amekuja akapigia debe Qur'ani, Qur'ani imesema, Qur'ani imesema. Sasa sikiliza, kama utawahi rudia hiyo umesema hapa tena. Wacha hivyo matisho yako, unakuja atakuja aseme, atakuja aseme. Sasa mada ya leo ni dini ya kweli ni gani? Qur'ani haitoshi kuelezea watu dini ya kweli, haitoshi. Kwa sababu gani Qur'ani haitoshi? Naomba unisaidie kitabu cha Qur'ani sura ya 2 mstari wa 62.
Inasema
Hiyo ndiyo aya ya kwanza ambayo inatumia ya kwamba Qur'ani haitoshi na wala haiwezi karibisha haja za watu kuhusu dini. Soma andiko.
baada al-isti'adha wal basmala, inasema hivi 262 kitabu cha Qur'ani, na katika walioamini mitume wa zamani huko
Twende. Inasemaje? Inasemaje? Hapa Qur'ani inasema kuna wengine walioamini mitume wa zamani huko.
Mayahudi
Kuna watu wanaitwa Mayahudi, na ukiuliza Qur'ani ni dini. Dini, Mayahudi wana dini. Twende.
na Wakristo
Wakristo wana dini na Wasabai wana dini.
na Wasabai.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani kuna dini zilizotangulia, kuna dini ambazo ni za zamani. Sasa unakuja kutuletea kitabu cha juzi kituelezee dini ya zamani, kitawezaje? Qur'ani itawezaje kutuelezea dini ya zamani? Tunauliza Uislamu nao ni dini ya zamani ama ni dini ya juzi? 62:3 Qur'ani inasemaje?
Inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao.
Amemleta na mwingine miongoni mwao
Inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao,
walio bado kuungana nao,
nao ndio sisi Waislamu
nao ndio sisi Waislamu.
tuliokuja nyuma.
Kumbe Waislamu nyinyi mmekuja nyuma. Kuna wengine walikuwa mbele yenu, walikuwa wanaitwa Wayahudi, walikuwa wanaitwa Wasabai na walikuwa wanaitwa Wakristo. Mimi kitu ambaye ninashangaa na hawa watu, hivi tuna nchi inaitwa Kenya, sawa si sawa?
Sawa,
Wenye Kenya ama wananchi wa Kenya wanaitwa Ukenya ama Wakenya?
wa Kenya.
Sasa unatuletea dini inaitwa Ukristo, itoka wapi? Sisi tuna dini inaitwa Kristo. Wafuasi wa hiyo dini wanaitwa Wakristo. Dini ya Ukristo, ende ukatafuta watu hao mjadiliane nao. Mimi natumia Qur'ani na Biblia. Nauliza Qur'ani, Wakristo ni wafuasi wa dini inaitwa Ukristo ama ni wafuasi wa dini inaitwa Kristo? Qur'ani 5:47 baruani.
Inasema katika 5:47 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende soma, inasemaje?
Inasema na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa,
Na sisi tumewaamurisha wanaomfuata Isa.
yani watu wa Injili,
Wanaomfuata Yesu ni watu wa Injili.
wa Kristo, wa Kristo,
Ate nani? Kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani?
wa Kristo, wa Kristo.
Ni wafuasi wa nani? Hata ukiuliza mtoto mdogo wa chekechea anajua Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Sasa kwa sababu sisi ni wafuasi wa Kristo, sasa dini yetu, maana yeye alikubali Alipoingia hapa akasema dini ni njia, lakini akasema dini ambaye ni njia ni moja. Hiyo ni elimu dogo mtoto. Kwa nini elimu dogo? Methali 16:25, dini ziko nyingi, njia ziko nyingi, moja tu ndiyo ya kweli na uzima. Na ninakuchallenge kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas ipatikane andiko moja, Uislamu dini ya kweli ya uzima. Mimi ni shirimu. Kuja toa, soma andiko inasemaje?
Inasema iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Iko njia, maliza. Kumbe kuna njia nyingi za nini?
Za mauti.
Lakini njia moja ya uzima ya kweli ni Hiyo njia ya kweli na uzima ni gani?
Ni moja.
14:6 Yohana.
Wakala Yesua, akamwambia, ana tariq, Ana tariq, mimi ndimi njia.
Ndio akamwambia ati nini? Kumbe Yesu ni Kumbe Yesu ni Kwa midomo ya hawa Waislamu Yesu si njia, lakini kwa Biblia Yesu ni Yesu ni Yesu ni Nauliza Muhammad, wewe Muhammad unajua Yesu ni njia?
Ni njia. Ni njia. njia. dini. njia.
Maana hapa kuna Waislamu wajuzi hawa wenye hawajui Yesu ni njia. Wewe Muhammad unasemaje? 43:61 kitabu cha Qur'ani inasemaje?
Inasema Kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama,
Na kwa kweli yeye Nabii Yesu ni alama ya kiyama,
kuwa kinaanza kutukaribia.
Twende.
Musikifanyie shaka. Nifuateni.
Kwa nini?
Nifuateni.
Kwa nini?
Hii hii ndiyo njia iliyonyooka.
sio mimi, ndio Kumbe Muhammad anasema Yesu ni nini?
Njia iliyonyooka.
Yesu ni nini?
Njia iliyonyooka.
Anaambia Waislamu wafanyeje?
Wafuate Yesu,
Wamfuate yeye, maana Yesu ni njia iliyofanyaje?
Iliyonyooka.
Kwani Muhammad alifanyaje kwenye njia hiyo iliyonyooka? Chukua Lulu al-Marjani ukurasa wa 51 hadithi ya 95. Muhammad.